Kwa majina naitwa Elisha Gwando, ni katibu wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma. Labda tu niweze kuzungumzia swala la uzinduzi wa jezi zetu siku ya leo. Leo zimezinduliwa jezi za aina mbili kama walivyokwisha kusema viongozi wa Yanga makao makuu. Zimezinduliwa jezi ya nyumbani na ya ugenini. Imebakia jezi moja tu ya wanasemaga ni jezi ya tatu. Kwa hiyo kimsingi tuna jezi nzuri kama mlivyoshuhudia, jezi ni nzuri sana, jezi ni kali. Na kwa sasa zitauzwa kama walivyotoa maelekezo kwenye maduka ya GSM Mall Dar es Salaam, lakini baadaye nadhani baada ya wiki mbili tatu huko mbele pia yatasogea kwenye maduka ya GSM kwa maeneo ya mikoani pamoja na Dodoma tuna duka la GSM hapa. Kwa hiyo pia itapatikana nadhani ndani ya wiki mbili tatu zijazo.
Kipi kilichokuvutia kabisa kwenye jezi hii hapa mpya tofauti labda na msimu ujao ni kipi?
Kilichonivutia kwanza ni jezi nzuri ukiangalia jinsi ilivyo, lakini pia muundo wake umeendana na ile tamaduni, tuseme ni kama tamaduni ya Yanga. Tunaposema Young Africans Sports Club tunazungumzia kwamba Young Africans, kwa hiyo kuna ramani ya Afrika pale kama umeiona iko pembeni, lakini pia ubunifu uliotumika, zimetumiwa rangi ambazo ndo zinatumika katika klabu yetu. Kwa hiyo ni moja ya vitu vizuri sana na ubunifu mkubwa na mzuri sana uliotumika. Na ninapozungumza sasa hivi kwenye soko ni kuna foleni kubwa sana za watu kuhitaji hizi jezi. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani ni kitu kizuri na kimevutia watu wengi.
Nyinyi mkiwepo kama tawi la Dodoma la Young Africans, mmejipangaje sasa ili ya jezi ya Yanga inapofika Dodoma iweze kuisaidia Yanga hasa katika masuala ya mapato?
Kama tawi tuna utaratibu na tulishaweka utaratibu tulikuwa tunasubiri tu msimu mpya wa jezi. Tuna utaratibu wa kupata jezi ziuziwe hapa hapa na ni katika tawi letu. Kwa hiyo utaratibu unaendelea na kama Mungu akijalia ndani ya wiki 3 tutakuwa tumeshakamilisha utaratibu na jezi zinaweza zikapatikana hapa hapa tawini. Na ni moja ya mpango wetu kwamba mtu akija ni rahisi mtu kuja tawini na kupata.
Nafikiria labda kutoka kwa jezi sasa hivi kunaweza kuchagiza matokeo mazuri ya klabu ya Young Africans.
Ni moja yapo ya kuchagiza, lakini tunapozungumzia sio uzuri tu wa jezi. Tunapozungumzia matokeo ya uwanjani tunazungumzia na quality za wachezaji. Kwa hiyo msimu huu tumesajili quality, wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hicho kimojawapo, lakini pili tumetoa jezi zenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo inaongeza value ya klabu, inaongeza hali ya kutaka ushindi. Kwa hiyo naamini kwa hii itachagiza sana, na Jumapili lazima tutapata ushindi, si tu kwa sababu ya uzinduzi wa jezi, lakini pia kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao tuko nao.
Mchezo wa kwanza mmetoka sare na kukawa kuna maneno mengi sana mashabiki hapa na pale. Wewe mashabiki wa Young Africans unawaambiaje? Kwa sababu ni mechi ya kwanza lakini kumekuwa na maneno mengi sana.
Ni kweli. Mimi nikwambie tu tabia ya mashabiki huwa wanataka matokeo ya ushindi, hata sare hawatakagi. Kwa hiyo kimsingi kwa wale wanaofahamu mpira na wale wanaojua ubora ulioonyeshwa na timu yetu katika game iliyopita na Tanzania Prison, ubora ulioonyeshwa umetufariji sana na kutuonyesha kwamba sasa huu msimu ni wa moto kwa Yanga, na kweli tumenia kutafuta ubingwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga kwamba timu yetu ni timu bora sana. Wachezaji wetu mmoja mmoja ni wachezaji bora sana. Kwa hiyo tunapowakusanyika na kutengeneza combination tuna kikosi bora mno. Kwa hiyo wasihuzunike, ni matokeo yapo. Kuna kutoa sare, wakati mwingine tumeona hata Real Madrid, Barcelona zinatoa sare na timu ambazo walikuwa watu wanajua hapa huyu anakula 5-6. Kwa hiyo sare ni sehemu ya mchezo, tuwatie tu moyo, tusikate tamaa, timu yetu ni bora na matokeo tutapata tu yale tunayoyataka, tutayapata tena vizuri mno bila shaka. Na tutaanzia Jumapili, tutampiga tu Mbeya.
Na upande wa pili unawaambiaje?
Upande wa pili mimi niwaambie tu, baada ya wenyewe sitaki kusema sana, lakini baada ya wenyewe kutoa jezi zao wameona hamna amshamsha kama hii. Tunapozungumzia ni masaa mpaka sasa hivi tunapozungumzia ni masaa.
Lakini ukiangalia kwenye mitandao huko unaona kabisa foreni iliyopo. Kuna jamaa nimemwagiza jezi, anasema ameenda zaidi ya mara tatu, anafikiri foreni itapungua, anakuta bora angekaa, kwamba foreni inazidi. Kwa hiyo hiyo wanakwambia wape salamu, wataisoma wataelewa.